Mambo vipi wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Baada ya kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii taarifa za Mama Dangote kumwaniforo Zuchu, vitu vingi sana viliweza kutokea na vikapelekea stori za hapa na pale kuibuka, lakini pia vikafanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo ulikuwa hautoshi hivi. Of course Mama Dangote alimwaniforo Zuchu na watu wengi wakaanza kuzibua stori za hapa na pale, ikisemekana hamtaki Zuchu, anamtaka Aaliyah na amempiga biti kijana wake Diamond Platnumz ambaye ameonekana kuzama haswa kwenye penzi la Zuhura Othman wa Kopa. Sasa kutokana na vitu kuwa vingi kwenye mitandao ya kijamii, Mama Dangote ameamua kukata mzizi wa fitna na ameweza kumposti Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa na Simba ama Diamond Platnumz, na of course kashare hiyo clip ya video ambayo wanafanya TikTok challenge ya wimbo wa Mtasubiri, wimbo wa kwake yeye Diamond Platnumz na Zuchu. Yeye baada ya kuposti huo wimbo kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kuambatanisha na caption akisema mimi wa Pwani mzao wa Unguja, alafu akaweka hashtag ya Mtasubiri challenge, akasema link ipo kwa bio yake, mambo ya 4EP. Sasa baada ya yeye kusema hivyo, watu wengi sana pale kwa comment section wakapita wakimpa za uso na kumwambia anajitoa toa na nini na nini, anafunika kombe mwanaharamu apite, lakini kakipata haswa kayafata mengi. Of course watu wengi wametoa comment, lakini pia nakupa fursa wewe mpenzi mtizamaji kunipa comment yako kutokana na alichokifanya Mama Dangote kwa Zuchu. Niambie kwa upande wako imekaaje? Kama ni follow, lakini kaweza kumposti kwenye hiyo challenge na ni katika kusupport kazi ya Diamond Platnumz. Of course wengine wanasema anafanya hivyo ili tu kufunika yale ambayo yanaendelea yasiendelee kuzungumziwa sana. Wengine wanasema anafanya hivyo kumfurahisha mwanae, lakini deep down ana hasira sana na Zuchu. Sasa twende moja kwa moja kwenye comment za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Mama Dangote ambao wameyaporomoshwa maneno mengi sana. Kuna huyu anasema umewakata midomo wanafiki. Huyu anamwambia Mama Dangote amefanya vizuri kwa sababu ameweza kuwakata midomo wanafiki. Kuna mwingine anasema mbona wanasema haumpendi Zuhura? Huyu anauliza kuna watu wanasema hampendi Zuhura, imekuwaje amemposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na ni kitu ambacho yeye binafsi hakukitarajia. Kuna huyu amesema mama kesha sema sisi ni nani tupinge. Huyu anasema hivyo kwamba Mama Dangote kesha kubali, si akina nani tupinge. Kuna huyu anasema dada yangu aliyempa mimba naye anakukumbusha huku Moro. Huyu anasema dada yake alipewa mimba, anamkumbusha yupo Moro. Sijui ya kweli hayo ama anafanya tu kuleta kiki. Kuna huyu anasema mashallah mashallah mashallah, Allah abariki. Huyu anasema mashallah, Mwenyezi Mungu abariki hiyo kapo. Kuna mwingine anasema best couple wameendana mpaka raha. Huyu anawapongeza Diamond Platnumz na Zuchu wameendana. Ehe. Na mwingine anasema woyo, hizi ndo mambo tunaopendaga. Huyo anasema anapenda sana kuona vitu kama hizo. Kuna mwingine amesema tutaweka wapi sura zetu. Kuna mwingine anasema si wanasema umpendi Zuchu, wakomeshe mama watu wa Insta kwa kuingiana kwenye nafasi za watu. Huyo ameandika hivyo kwamba wakomeshe watu wa Insta kwa sababu wanapenda sana kufuatilia mambo ya watu. Jamani jamani. Kuna mwingine anasema asante mama mkwe wa taifa, tunakupenda sana. Huyo amesema hivyo kwamba Mama Dangote mkwe wa taifa anampenda sana sana sana, na hicho ndio alichoandika huyo shabiki. Kuna mwingine anasema mama kaposti inaaminisha kakubali. Huyo anasema posti ya Mama Dangote ameonekana kabisa ameridhia sasa rasmi Diamond Platnumz awe na Zuchu. Kuna mwingine anasema ama kweli mapenzi yalizaliwaga Tanga yakakulia Kigoma. Huyo kaandika hivyo. Kuna mwingine anasema wow, naipenda sana hii couple, thanks kwa kusapoti mami. Anampongeza Mama Dangote kwa kusapoti. Kuna huyo anasema haya mama watu mnamtia maneno maskini jamani, mtulizeni na nyie. Huyo anasema wamwache Mama Dangote hana baya. Kuna mwingine anasema Diamond hapo anajilia tu, nyie mnamuwazia ndoa. Wanasema Diamond Platnumz anakula tu kwa Zuchu alafu hana mpango wa ndoa, wanaowaza ndoa wanapata tabu. Kuna ameandika Shubamit kimenuka, Mama Dangote hamtaki mkwewe kabisa. Huyo ameandika hivyo, anasema Mama Dangote hamtaki mkwewe. Kuna huyo amesema Wambea mwaka huu tutajua hatujui. Huyo anasema tunavurugwa Wambea na tutajua hatujui hivi. Kuna mwingine amesema nimependa sana mama, yani binadamu ni hatari. Huyo amesema yeye amefurahia kuona hivyo kwa sababu binadamu ni hatari sana. Kuna huyo amesema jamani, sasa wataona aibu wanafiki. Huyo amesema aibu wataona wanafiki na vitu kama hizo. Kuna huyo amesema sasa mbona bado amemwanifollow Zuchu kwenye Instagram page? Huyu anasema licha ya kwamba kaposti lakini bado amemwanifollow Zuchu mbona? Kwa hiyo anafanya kujitoatoa tu ili kufunika kombe mwanaharamu apite, lakini deep down bado ana hasira na Zuhura. Kuna huyo amesema umewapiga na kitu kizito kichwani Wambea. Huyo kaandika hivyo, lakini kuna mwingine anasema ila Mama Dangote unamchokonoa chokonoa malkia wa mipasho wewe bibi Hadija atakuonyesha. Huyo anamwambia anamchokonoa malkia Khadija Kopa na atamuonyesha haswa yeye akiendelea hivyo. Of course kuna mwingine anasema majibu ya maswali yenu mmeyapata Wambea, mna swali la nyongeza? Huyo anauliza sasa, Wambea mmejibiwa kwa vitendo, mnalo la nyongeza? Haki ya Mungu. Kuna huyo anasema mama mkwe kama mama mkwe, basi tufoliane tena, mfoliane tena basi, ili sisi wenye roho za kutu tufe. Huyo anasema sawa tumekubali ameposti, lakini pia amfollow tena ili wenye roho za kutu tukose la kusema. Kuna mwingine sema mama wabariki wanao wapate katoto kamoja, Zuchu aitwe mama. Huyo kasema hivyo, ambariki tu kijana wake Diamond Platnumz ili finally aweze kuitwa mama. Of course maneno yamekuwa mengi sana, na hizo ni komenti za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote. Zipo nyingi, sitaweza kuzimaliza, so naomba niishie hapo kwa sababu ya ufinyu wa muda, lakini pia nakupa fursa wewe mtizamaji ya kutoa ya kwako comment hapo kwa box la maoni. Fanya hivyo, dropisha comment yako, alafu mie kama kawaida nitapita nisikie kile ulicho nacho in mind, na kukumbusha pia endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia as usual usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini.